Kidume, kidume, wewe kidume.
Ah, mimi hamna. Nilikuwa nafanya naye kampeni.
Unafanya kampeni wewe koma. Na wewe unajifanya malaya mtoto, sisimizi mkubwa wewe. Unajifanya mwizi wa mabwana zatu, si ndio?
Dada vipi?
Pipi biskuti. Sikia nikwambie. Umemwona huyu? Ukimwona muone kama ukoma. Yaani huyu bwana yetu. Sijui unaelewa?
Hivi kwa unavyoniona mimi naweza nikatoka na huyu?
We koma wewe. Unapenda ugomvi kuliko kula. Wewe unajua si bwana yetu. Sasa nikwambie tu. Bwana tunaye na tunatamba naye. Na kile kibanda chake karibuni anauza. Sijui unaelewa?
Unaharibu.
Naharibu nini? Tena ndio unajifanya kidume. Sasa sikia, shika dada. Mama na huyu ni shemeji yangu. Nampenda hatari. Na wewe bwana wewe leo naenda kufungia mule getu. Utoke mpaka udugu wangu waje.
Ah, jamani. Ndio ngoja kwanza sijachukua namba ya simu.
Ngoja nini? Wewe namba simu ya nini? Nitakuua wewe.
Basi twende.
Banda we, banda we, banda bovu.
Halo. Niambie udugu wangu. Nasikia juzi mmekiwasha hatari udugu wangu. Hamna kazi mbovu. Uko na nani? Uko na Asha? Nipe niongee naye. Niambie Asha shoga yangu. Shoga, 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 juzi sikuwepo nilikuwa naumwa shoga. Hey. Nilitamani shoga yangu. Niambie udugu wangu. MC Kumwenda. MC Kumwenda anabaruza huyo. Niambie amekiwasha eh? Wewe si nilikuambia mimi. Ana show mbovu huyo. Hana kazi mbovu.
Mdogo wangu, mimi naumwa. Nimeenda hospitali, nimepima vipimo vyote mdogo wangu, majibu yametoka, sina shida yoyote, lakini mi bado naumwa, naumwa sana, na sina mtu mwingine wa kumwelezea matatizo zaidi yako wewe.
Unalewa tu mama. Lakini swala langu la hela naona umekalia kimya tu mpaka sasa hivi.
Zingatia heshima na adabu. Naona unataka kunipanda kichwani wewe. Paka yani hicho kibia chenye kinataka kinipalie. Nakunywa tu pombe. Kwani nakunywa lako? Eh? Nakunywa lako?
He, uko na Eliza? Nipe niongee naye. Niambie udugu wangu. Ah, udugu we, udugu umetisha. I say MC Kumwenda anajua bwana. MC Kumwenda anajua, anajua, anajua tena. He? Udugu, udugu, jana, udugu mimi nilikuwa naumwa, udugu nilikuwa naumwa. Udugu nilikuwa naumwa, udugu wangu.
Vipi, mbona sikuelewi?
Kwani vipi?
Mbona unachokifanya unakijua?
Nini? Mimi naongea na udugu wangu vipi? Simu iko hewani hiyo. Naomba simu niongee na udugu.
Alafu nakushika unanitoa mkono.
Simu hiyo.
Nisikilize, mimi sipendi dharau. Nitakuja nikukili, sipendi dharau.
Madobe, kwani unataka nini?
Wewe hujui kama muda umeenda au unataka nifanye mambo yangu.
Mambo gani?
Nisikilize nikwambie.
Mambo gani?
Mwangalie mwanao Sekela.
Wewe unanitafuta watu mimi wanione mbaya. Ndugu yake kaumwa hajamsaidia, ndio nyinyi ndio mnakuwaga marehemu. Mnasema kwanza misibani mpaka mnapozikwa, ndio nyinyi. Nimekwambia muda tu. Dadangu, huko hospitali unapoteza muda bure. Niseme mara ngapi mimi? Mimi naumia wewe ninavyokuona wewe unaumwa, unateseka, kazi zako ufanyi, eh? Kila siku nakwambia dadangu, wewe huume ugonjwa wa hospitali jamani, wewe umerogwa. Kwani unataka kunielewa? Nimekwambia muda tu. Sasa kila siku wewe na mume hospitali. Maana wewe unamuogopa mume wako kama kitu gani bwana? Eh? Wewe mwenyewe ina maana hapo huwezi kujua kwa nini toka nilipoanza kuumwa anakupeleka hospitali. Na haya, umeenda hospitali, umepimwa vipimo, ugonjwa huna, bado unaumwa, unaumwa, unaumwa kweli. Lakini hilo swala la kuniambia ati si nimwangalie Sekela na wala watoto wako wa kiume, Mimi siwezi. Mimi mwenyewe hapa maisha yangu magumu. Madeni yamenijilia, he. Kila saa mlango unagongwa, watu wanataka hela zao. Bado tu wanataka mnaniachie majukumu mengine kusudi kusudi. Hiyo kusudi mama dadangu. Yaani haya madeni unataka kuniachia mimi, yani unataka kuniachia majanga mimi ya kulea watoto, hayo kusudi. Kwa sababu nishakwambia wewe wewe huumwi, wewe umerogwa. Huo ugonjwa wako sio hospitali. Lakini jinsi unavyomwogopa mume wako, hata ukiambiwa twende huku utaki, twende huku utaki.
Usiniletee mambo yako.
Naomba niongee na udugu wangu.
Sitaki univuruge.
Naomba niongee na udugu wangu. Niache bwana. Ah.
Unasemaje?
Niache bwana. Acha niongee na udugu wangu.
Unasemaje?
Niache niongee na udugu wangu.
Wewe hapo umemfuata nani?
Mimi juzi unajua sikuwepo kwenye shughuli.
Nisikilize kwanza. Usiniambie ngonjera. Hapo umekuja kwa ajili ya nani? Hapo umekuja.
Madobe, Madobe, naomba simu, naomba ni simu. Sitaki.
Unasema?
Sitaki.
Unasemaje?
Maajabu.
Mwanamke dharau ujue nitakuja kufanya kitu kibaya ujue. Mimi sio mtu mzuri ujue.
Madobe, Madobe.
Nitakuja kufanya kitu kibaya familia yako yote waje wahamie hapa nyumbani.
Madobe niache.
Na kukiri sasa hivi.
Mtu mwenyewe nakuvumilia tu.
Unanivumilia nini?
Una kazi.
Unasemaje?
Ah, Madobe nini? Madobe.
Uwe.
Madobe, ah, Madobe.
Na kukiri sasa hivi. Hapo hamna mtu ananijua.
Niache!
Na kukiri sasa hivi.
Niache! Niache.
Mpumbavu nini? Mbona tadharau mimi? Mbona tadharau? Mbona unakuwa kitu umebeba kwangu?
Ah! Ah!
Mbona tadharau kwangu?
Ah! Madobe!
Unakuwa na mimi hapa mpumbavu.
Ah! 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 Madobe niache. Ah!
Tulia, tulia, tulia hapa unaondoka hapa, tulia.
Ah! Madobe niache.
Tulia, tulia.
Ah! Niache.
Usidharau kwa kufundisha nani? Usidharau kwa kufundisha nani? Kufundisha nani wewe?
Niache sasa.
Usidharau kwa kufundisha nani?
Sitaki niache.
Usidharau kwa kufundisha nani?
Niache, Madobe niache.
Nakuja
Ah! Ah! Madobe niache.
nakuja kukuua, nakuja kukuua.
Madobe niache.
Mimi sipendi dharau.
Ah! Madobe ananiumiza.
Na ukiondoka hapa nataka cheni yangu, nataka pesa zangu.
Madobe ananiumiza.
Usilete mambo ya kipuuzi.
Madobe niache.
Pumbavu.
Ah!
Tena nakuja kufanya kitu kibaya, ndugu zako wote watakuja kushangaa, wataona mimi nuksi. Mimi sipendi dharau za kipumbavu. Hapo umemfuata nani?
Sitaki babu, sitaki. Kazi yenyewe huna. Ah!
Inuka, ondoka. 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 Ondoka.
Mtu mwenyewe una kibamia, niache wewe.
Ondoka. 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 Pumbavu. Timka hapo. Nisikilize nikwambie. Timka. Kwanza wewe mwenyewe sio demu wala nini, umekuja huko harufu kibao ndani. Kwanza ujiwezi wewe mwenyewe. Upo kama gogo tu. Kwanza sina hisia na wewe, pumbavu.
Mtu mwenyewe kibamia hilo.
Ngoja na kutimua. Ondoka, ondoka, ondoka.
Madobe mguu wangu.
Mwanamke ueleweki, mbele ujulikani.
Bana mtu mwenyewe una maajabu nilikuwa na
Sina maajabu, nataka niote pembe. Mwanamke umekaa mbele ujulikani, nyuma ujulikani, wewe mwanamke takataka. Kazi ya kuchuma mboga tu, kukata nyama uwezi. Mwanamke gani wewe? Alafu hizi yangu usicheze, usicheze tena mdogo wangu, usirudi. Usijirudi kupotea. Mshamba wewe, kacheze huko na wajinga wenzio.
kwenda bana, kwenda.
Yule mchepuko wa mume wako ndo alokuloga wewe dadangu. Kwani kila siku naongea unielewi?
Mdogo wangu, nahisi safari ya maisha yangu ni fupi sana, maana kila kiza nachokiona hakina ukubwa. Nakata tamaa ya kuishi. Mdogo wangu, mwangalie mwanao na kukabidhi wewe.
Mimi maisha yangu najua. Mimi mwenyewe na maisha magumu sana. Kwa nini unataka kunieleleza dadangu? Subiri, wewe unamuogopa, sasa ngoja mimi nimpigie.
Niliamini kujikinga na jua,
Halo shemeji. Za saizi? Salama. Nilikuwa nasemaje? Leo dada kaja hapa na hali yake leo ndio imezidi kuwa mbaya. Sasa nasemaje? Huyu leo arudi. Leo atalala hapa, kesho kuna sehemu tunataka twende.
Sasa mama umekaa kimya mpaka sasa hivi. Eh?
Unaniambia nisubiri nisubiri, kimya. Nasema nafanyaje mama?
Hivi wewe ufahamu maana ya subira? Subira wewe hujui ni kitu gani? Nimekwambia kuwa mvumilivu. Hela yako nitakupa.
Unatumia ukubwa vibaya mama, unatumia ukubwa vibaya, mimi nakwambia. Mimi nipe hela nikapange
Ukapange nini? Zuna au ukapange madumu ya maji kwenye bomba la bure?
chumba.
Mekuwa kijogoo, ndio ukapange chumba. Babako jengo analo, ndio ukapange chumba cha nini?
Mama.
Wewe nini sasa?
Adobe.
Wewe nilikwambia nini kuhusu madobe? Nilikwambia nini kuhusu madobe wewe?
Mama naumia.
Twende huko. Twende kwa baba yako. Twende kwa mzinifu mwenzio mbwa wewe. Twende.
Gema na vishandu wa mtaa wakiomba chako usema cha kwao na ukibisha
Mtembea bwana. Umeumia umeataka. Odi. Wenyewe.
Karibu. Karibu.
Bibi. Mzigo nimekuletea.
Vipi?
Huyu mimi mwanangu. Nimemzaa mwenyewe na nimemzaa huyu hana kidonda wala ulemavu. Nilikwambia bibi, kaa na mbwa wako utafute namna ya kumfunza mawindo yake awinde vipi. Angalia alichokifanya kwa mtoto wangu. Huyu wa kwako.
Lakini mwenzangu, inatakiwa sisi tukae wazazi pamoja tuwasikilize matatizo yao nini. Sasa unapokuja kunisusia mimi ndio vipi?
Mimi siwezi kukaa pamoja na wewe kwa sababu sina idea ya udaktari wala utabibu. Na kaa pamoja tunazungumza vipi wakati mimi mwanangu kashaumia? Huyu anaponaje tukishamaliza kwa kuzungumza? Anapona vipi huyu? Anaponaje huyu kwa mazungumzo?
We mama wewe, yaani unashindwa kuelewa kabisa, unashindwa kuelewa. Haya, kwani ilikuwaje eh?
Huyu mwanangu nataka apone na mimi ndio damu.
Kaufungua moyo pasipofungua, maana ujio wa nafsi yangu ni marudio. Niliamini kujikinga na jua, kumbe ni bure.
Na hii dawa zinafanya kazi, ukila chakula unapata nguvu, utapata afueni, usiwe na wasiwasi.
Nilitamani isifike mvua, kumbe yule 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 yule, oh, yule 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 yule, oh, banda banda bovu banda banda bovu banda banda bovu banda banda bovu banda.
Kula chakula tu mke wangu. Na chakula
Maana nikisema naweza na kusalimia, ina maana mchana ndo mnakaa barazani au sio? Mchana mnakaa uani, usiku barazani, si ndio? Kweli nyumba hii yani kama wanga. Yaani wewe mchana ndo sehemu pa kukaa barazani, nyinyi mnakaa usiku, uani mnakaa mchana. Kijumbe, mimi nataka niulize kitu kimoja. Kumbe mchezo tunaocheza sisi, kumbe kupokea 390,000, mimi unaniambia 80,000 yani. Sijui mimi naonekana mkolesa kweli, naonekana mimi ni boya. Poa sana mwaka huu.
Kwa hiyo au walikupa hizo taarifa za kwamba mchezo kupokea 390,000 wao ndio kijumbe?
Nauliza ni nani kaufungua moyo pasipofungua, maana ujio wa nafsi yangu ni marudio. Niliamini kujikinga na jua, kumbe ni bure. Nilitamani isifike mvua, kumbe
kuna nini?
Kumbe yule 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 oh, yule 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 yule
Basi leo mama, kuna nini?
Mtaani hapa, mtaani mtu atakunyima kula, sio maneno. Nimeambiwa.
Kwa hiyo unamwamini nani? Waliokuambia au mimi kijumbe?
Wote inabidi uamini kwa sababu wanakuambia kitu cha muhimu. Mimi hapa natoa hela ujue. Hizo hela hizo. Soma karatasi hayo.
Yaani ungekuwa hodari kutoa hela mchezo kwa wakati kama ulivyokuwa shababu ukija kudai dai hela hapa saa hizi usiku wa manane nyumbani kwa watu. Kwanza mimi sina hela kifupi. Jina ambalo nilipanga kukupa wewe, kaja mwenzio hapa ana shida, kodi ya nyumba anadaiwa. Imebidi nimsaidie. Kwa hiyo subiri mpaka jina linalofuata nitakupa. Mtu wa tisa.
Mtu wa tisa, mama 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 mama, mtu wa tisa nipe mimi mtu wa tisa. Nimekwambia na matatizo yangu. Ah, hiyo haiwezekani. Sikiliza bwana. Kumbe unaumwa afu usemi. Nisikilize. Mimi naongea kitu kimoja hapa, kibingwa tu. Kila mla cha mwenzie na chake pia huliwa. Ukiona vipi hiyo 80 si unabaki nayo tu. Hakuna mbambamba. Twende ndani tukamalizane geto kwako humo basi sema nini unaichukua kiulaini.
Mama Kibona tani
Unasemaje wewe?
Nirudie.
kwetu kijumbe dada Mwajina mkujumbe mama Kibona tani kwetu kijumbe dada Mwajina kija mtaani nyuma kuna
Hivi wewe unanichukuliaje kwanza? Tuheshimiane. Tena kama una maneno ya msingi hapa kwangu marufuku kuja hapa. Umesikia wewe? Shika adabu yako na ukome.
Ah.
alikuta bala
Hela sina.
Hela una?
kuna
Ndiyo.
Haina shida.
kina gema na vishandu kwa mtaa wakiomba chako kusema cha kwao na ukibisha wanakusaba mama na ndo maana nasema bora kwa mama Kibonge, mama Kibonge atalikonga alisema kuna kule kwa na muimbilia wabuza
Mimi na kamanda wangu nyumbani. Pale mimi na kamanda. Yule kamanda. Namwambia tu, mjomba, 40 ya kwako, 40 ya kwangu. Tukachukue letu la mchezo. Kama hujatoa wewe mamangu mwanamke. Wewe kama hujatoa. Akumwambia kamanda, mimi sina mjomba bwana. Nigombane na ukuta kati mlango na uone. Ela
Bwana hebu toka hapa.
haya, anakuja mjanja mwezi utasema hivyo hivyo toka.
Si una kazi ngapi mjini? Umbea wewe, udalali wewe, miguu yote imekutoboka toboka kwenye makalio.
Usiakanyage banda bovu banda ukayatimba.
Mwandazimu wewe.
Oh banda, oh banda, banda bovu banda, usiende banda, usiende banda, usiyakanyage banda bovu banda ukayatimba. Kiachaka tachandala we, ukiachaka tachandala we, kiachaka tachandala.
Faza.
Mwanangu. Karibu.
Shikamoo.
Mwanangu, habari bwana?
Kwema.
Kwema.
Za hapa?
Salama kabisa.
Ah, I say, huwezi amini.
Amani. Eh.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Unaona nani wewe? Angalia.
Eh bwana.
Mambo hayo. Umeona wewe, nenda hivi, nenda hivi.
Nani kina nani sasa?
Sasa wewe unaona wazungu hao? Yaani huyu sasa mzungu ndo hao ndo nakwambia mmoja hapo huyo hapa.
Huyu mzungu nani?
Mwingine ngoja nikuonyeshe picha nyingine. Umeona huyo? Huyo ndo mtu mwenyewe.
Eh?
Ukienda hivi ndo unazidi kuwaona.
Ah, wote hawa.
Au sasa ndo nakwambia wale ambao kuhusu habari ya apartment ndo hao hapa.
Okay. Mwanangu, fiskali.
Sio mchezo, kuna watu.
Eh. Mama Dobe. Mama Dobe.
Nini?
Inuka basi uone mwanao huko.
Bi mkubwa naye kulala huyu. Huyu kiuno ndo kinamsumbua hichi.
Angalia vipi mwanao hivi.
Na kule ndo nimempatia dawa sasa ya kiuno chake. Kuna display akipuliziwa tu kapona.
Ah, zungu.
Hawa wazungu hao.
Muona mwanao kazi yake? Eh?
Wewe mtoto mshenzi wewe. Tena mshenzi wa washenzi.
Mjomba bwana, mimi sasa hivi yale mazogozogo yale tuachane na sasa hivi tuongee kidili. Mimi na madili. Mjomba, tatizo lako wewe, ongea na watu upate viatu. Mimi na dili ziko nje nje. Ila wewe mjomba wangu wewe muda mwingi tu unanipinga, ni ukali ukali mwingi, yani unakuwa usomekaji yani. Mjomba, mimi leo tunaongea hapa nikiwa serious. Serious kabisa. Ili dili langu halina mbambamba hili. Na madili haya mawili, madili mawili haya. Dili moja ukifanikiwa ili 20,000, ili dili lingine ukifanikiwa ili 20,000. Dili moja kwanza, tunaanza na dili moja ili. Yule dada mmoja anakaa pale hapa kati hapa. Yule dada mopo mopo. Yule dada kijumbe wa mchezo, tunacheza cheza naye michezo yule. Yule dada yule mamangu mwanamke namdai 80,000. Namdai 80,000 hataki kunilipa. Ananiletea mimi ushubwada, mimi kuniletea mimi ushubwada. Nikamwambia mimi na ankoli. Ankoli mjeshi kamili. Ankoli akopeshi, ankoli alembi.
Niko na wewe nakuja na anko, wewe usikanidhulumu hela yangu, mimi nakuja na anko. 80,000, akitoa 80 yako 20. Mamangu mwanamke, hiyo haina mbambamba.
Nakwambia leo mundani uingie.
Jamani.
Yaani wewe mtoto mshenzi na nakwambia leo uingie humu ndani.
Sasa nisingie ndani tena kuna kitu gani?
Nakwambia ukiingia humu ndani mimi naondoka, ubakie na babako.
Eti baba, mimi kosa langu liko wapi? Nimwambia naenda kupambana nikirudi fresh, mimi nimerudi fresh.
Nakwambia hivi, uingie humu ndani mpaka unipe msingi wangu wa machungwa. Alafu ndo ingie humu ndani.
Ina maana umekula msingi wa machungwa, si ndio? Ndio maana nakwambia hela huyu haeki.
Wewe
Kashakula msingi wa machungwa.
nirudishie msingi wangu wa machungwa niliochukuliwa. Alafu ndo ingie humu ndani.
Umechukuliwa?
Nakwambia hivi, nirudishie msingi wangu wa machungwa, alafu ndo ingie humu ndani.
Ah, sasa eti machungwa yenyewe nayaona yale pale. Sasa kuna nini?
Wewe fanya mpango mpe mamako hela bwana.
Ila poa.
Usijitie uchizi.
Ukila uwe unakula na akiba au sio mdingi? Eh, hivyo hivyo.
Usijitie wewe, unakwambia. Uingie humu ndani leo.
Ah, uongo. Yaani wewe nyumba yako mama, mimi kipenzi chako kabisa. Damu yako eti basa. Eti ananiambia mimi siingie ndani. Ah, sio kweli. Sio kweli mama, sio kweli.
Niliamini kujikinga na jua, kumbe ni bure.
Na kuna mshikaji mmoja bwana, yule mshikaji bisho bisho tu wensamu.
Nilitamani kibona tani kwetu kijumbe dada Mwajina, kujumbe mama kibona mtani kwetu kijumbe dada Mwajina.
Ila tu mimi nilimwambia mimi na kamanda wangu anko. Akaniambia anko wako fala tu, wewe akukuita wewe fala. Wewe yule akukuita wewe fala. Eti anko wako fala, nikamwambia anko usimuone mfupi yule.
Kija mtani nyuma kuna nalikuta bala, kina
Atakutiririsha wewe na akili zako utajamba vitunguu. Nikamwambia haina shida. Sasa yule pale yule ukinitirishia yule hata umtoe hata mabangu bangu yule una 20 jumla 40.
na vishandu wa mtaa, wakiomba chako usema cha kwao, na ukibisha wanakuzaba mabao.
Ila ubisho simuelewi anakaa wapi.
Na ndo maana nasema bora kwa mama Kibonge, atalikonga alisema kule kwa Mpanange na muimbilia wabuza Lulenge.
Ananichukulia demu wangu. Wewe jiulize, demu wangu mimi unanichukulia, unajua kabisa mimi nataka nioe, na wewe unaniwekea mbele benzi, unajiweka kimbelembele na unataka kumchukua huyo huyo. Hapa sisi tunakaa wenyewe mjomba. Akija yule ndo anapika masotonyo yote manini, yani maugali yote anapika yeye, mamboga yote anapika yeye.
Banda bovu banda, usiende banda, usiende banda, usiyakanyage banda bovu banda, ukayatimba.
Sasa anamchukua yeye bwana kiboya boya tu. Unafanyaje mjomba? Naona mjomba umenikaushia tu, nakupa madili, unipi sapoti.
Banda, banda bovu banda, usiende banda, usiende banda,
Huko vyedi?
Iko ainemu sana. Dili lako liko sawa nko.
usiyakanyage banda bovu banda, ukayatimba.
Ah, eti dili langu la uhakika. Hiyo dili uhakika, mama yangu mwanamke.
Tachandala ukiachaka, tachandala
Hilo dili la uhakika. Yaani halina hata mbamba.
Sije nikakutoa kiuno.
Yaani unafikiri bwangu huyo demu ananikubali kinoma, ni tena kichizi.
tachandala ukiachaka, tachandala. Subutu kwa mama Noza, ukinywa gongo utalewa, ukuukosa wa kukupoza, hata nyadila watakuchukua.
Demu kakataa ndoa yake kwa ajili yangu mimi. Ananiambia handsome bisho sio nini. Nikamwambia lakini mimi sawa bisho, lakini bisho ndani kwa yani ile bisho kwa mbali, kwa mbali sana, yani kwa mbali ukinicheki kwa mbali ukinitathmini bisho, lakini ukiniangalia kwa nje nje unaona kabisa huyu mbugila mbugila.
Subutu kwa mama Noza, ukinywa gongo utalewa, kosa wa
Sasa yule akirudi, yule akija kwangu yule.
hata nyadila watakuchukua.
Aye mpanga butu.
Hapo ndipo utaona videge kuchora, kuchora, kuchora.
Okay. Okay.
Hapo ndipo utawaona vinanga zurula, zurula, zurula.
Jomba.
Kipeo kitu ipo siku yatawakuta mtajikumbuka. Mtajikumbuka. Kipeo kitu ipo siku yatawakuta mtajikumbuka.
Ndo huyo sasa.
Mtajikumbuka. Na ndo maana nasema bora kwa mama Kibonge.
Shajichanganya ndo huyo.
Mama Kibonge. Atalikonga alisema bora kule kwa Mpanange na muimbilia wabuza kwa Lulenge. Oh, banda, banda bovu banda, usiende banda.
Aye mpanga butu.